Hapa tusiumeume maneno, tusitafune maneno, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukisoma ibara ya katiba yetu, ibara ya 13 inapiga marufuku kabisa hata kwamba hakuna chombo Tanzania kinaweza kutunga sheria ya kibaguzi kwa namna mbalimbali, iwe ni moja kwa moja au kwa madhira yake au kwa namna itakavyopokelewa. Inapiga marufuku jambo hilo. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wetu kwa namna mbalimbali wapime maneno. Inawezekana kweli mtu ana nia njema, lakini amesema nini, wamepokea kina nani, wanauelewa gani, nani anawapa hiyo elimu, wanachanganya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, muungano huu ambao wa tarehe 26 mwezi wa 4 64 walikuwa wazee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walikubaliana wakaachia ngazi, tukaitwa Watanzania. Hapa tulipo wengi hapa ni Watanzania. Hii habari ya Utanganyika hata bendera imeanza kuiona juzi. Tungetamani kama tulivyoanza tuheshimu watu. Wamekuja sasa wanazungumza maneno kama kwamba wamelewa madaraka au wameshiba, wamekuwa wamevimbiwa. Mwenyekiti, hili jambo halikubaliki. Tusigawe Watanzania. Kama kuna jambo lipo tupime linasemwa wapi, nani anasema na mapokeo yake na majibu yao sahihi. Tusikimbie kimbie, Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ni ushauri wangu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nakutaka nikwambie.